Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi subscribe kama huja subscribe, lakini pia ubonyeze kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza pindi tunapoweka shuhuda hizi. Lakini pia kwa usaidizi wa kiroho waweza kuwasiliana nasi kwa namba 0673081038. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Robert Kenzo Atsushi akiwa nchini India. Nilikuwa nikiomba kwa Mungu na nikaelekezwa katika nchi ya India mnamo Agosti 2018. Nitaandika maono haya ili kuripoti kwa kanisa. Wakristo wawili waliokusanyika pamoja nami walisafiri katika safari hii. Tuliingia mahali penye giza kuu tulipowasili katika nchi hiyo. Usikivu hasi niliohisi huko ni mbaya zaidi kuliko niliohisi nchi za Kiafrika ambazo niliwahi kusafiri. Nilipokuwa nikiomba kwa Mungu na nikaelekezwa katika nchi ya India mnamo Agosti 2018. Nitaandika maono haya ili kuliripoti kwa kanisa. Wakristo wawili ambao ni washirika katika kanisa langu walisafiri pamoja nami katika safari hii. Tuliingia mahali penye giza kuu tulipowasili katika nchi hiyo. Usikivu hasi niliohisi huko ni mbaya zaidi kuliko ambao niliohisi nikiwa katika nchi za Kiafrika. Huko India kuna mila ya mapepo kila siku kwa masaa 24. Ni nchi inayotawaliwa na ufalme wa giza. Niliona katika maono joka kubwa jeusi katika anga karibu na mawingu. Mkono huu ni wa enzi kuu inayotawala huko. Katika nchi hii kuna ghala kubwa la roho zilizofungwa. Ni mojawapo ya nchi zinazotoa roho nyingi kuzimu. Ni nchi yenye idadi kubwa ya watu. Wengi ni Wahindu ambao hufa na kwenda kuzimu. Magonjwa ya panya na maji machafu yameua watu wengi huko. Mafuriko hayo huleta mende nje ya barabara na kuchafua maji na bakteria hatari kuua idadi zaidi ya watu. Ni nchi ambayo imesahauliwa na watawala. Mashetani wa ukandamizaji, kando na kupokea matambiko, huwakandamiza vipofu hao. Katika maono niliona mamilioni ya pepo wakitembea kati ya watu hawa. Kuna mapepo wengi ambao yanapita na tunahisi uwepo wao. Mimi na wamishonari wawili tulihisi wakikimbia na kujigusa katika mabega yetu. Tuombee sana nchi ya India. Nimeona mamilioni ya watu wakiwa na nira migongoni mwao. Katika maono hayo niliwaona wakiwa wamebeba jiwe mgongoni na miguu na mikono yao ikiwa imefungwa minyororo. Kupitia miili yao niliona pia minyororo iliyonaswa kwenye matiti na shingo zao. Mimi na wamishonari tuliombea umati wa watu ulioenda kanisani. Nilipata maono ya panga ndogo zikitoka kinywani mwangu na midomo ya mishonari waliokata minyororo na wale watu wakafunguliwa kutoka kwenye kongwa zito. Kulikuwa na waongofu wengi, lakini watu wengi hawakubadilika kwa sababu ya guru. Alifanya ishara kubwa na kuwataka watu kumwamini Mungu wao. Anaweka mikono yake juu ya watu wanaowafanya wafe na kisha kuwafufua. Alisema alikuwa akiwafufua watu hao. Alihisi angeweza kuchukua uhai na kisha kuurudisha. Nilipata maono na pepo ambalo lilichukua roho ya mtu huyo, kuiacha maiti ardhini na kuirudisha nafsi hiyo kwenye mwili. Ibilisi huyo alifanya haya yote ili kutoa sifa na mamlaka kwa gwiji huyo na kuzifanya nafsi nyingi kumwamini. Mahubiri yetu hayakuwa yakisikika kwa sababu ya huyu gwiji. Alisema alichukua maisha ya watu na kuwarudishia. Lakini hiyo ni kazi ya mashetani waliohifadhi roho za watu. Mashetani waliochukua roho za watu hawakushuka kuzimu, bali waliendelea kutangatanga pamoja nao. Sio pepo huyu peke yake ndiye anayefanya udanganyifu huo wa ujanja. Kuna mapepo kadhaa ambao huendesha ishara hizi kupitia hawa mabwana wa falsafa wa Kihindu.
Kila kundi kubwa lina pepo ambalo hufanya chochote wanachotaka. Ni wanaume ambao hukaa kushikamana na nguvu za giza siku nzima. Wanafanya matambiko na kusema mantras kufikia kiwango cha kiroho chenye giza sana. Ikiwa huishi katika utakatifu na huna uhusiano wa karibu na Mungu, usiende India tafadhali. Gurus hawa kwa upepo wa mikono yao wanaweza kumtupa mtu nyuma kama jani kavu. Wakristo ambao hawajajitayarisha, wenye shahada tu ya theolojia, huenda India wakifikiri kwamba ujuzi wao ungevuta roho nyingi mahali hapa. Wengi waliuawa na uchawi wa hawa gurus. Mishonari ambaye huishi maisha matakatifu na hana Roho Mtakatifu aliuawa kwa uchawi na yuko kuzimu sasa. Gurus hawa pia ni waganga na hufanya uponyaji wa ajabu. Yule gwiji niliyemwona alikuwa akisumbua kazi ya Mungu. Ilibidi nifanye maombi ili kuzuia karama yake ya uponyaji. Hakuweza tena kufanya miujiza. Pepo analotumia lilikuja kunitembelea. Alionekana chumbani kwangu. Nilizungumza neno la Mungu na upanga wenye makali kuwili ulitoka kinywani mwangu na kumjeruhi pepo huyu. Upanga wa moto ulitoka kinywani mwangu na kumpiga yule pepo aliyekimbia kutoka mbele yangu. Neno takatifu litokalo vinywani mwetu ni kama upanga. Sikutaka kumpiga gwiji huyo, lakini lilimuumiza yule aliyekuwa nyuma yake. Vita vyangu si dhidi ya guru, bali dhidi ya pepo mungu wake. Bwana wake alipoteza vita hivi. Siku moja mtu alikufa na roho yake ikashuka kuzimu. Guru alijaribu kumfufua mtu huyu. Ibilisi alijaribu kuleta roho ili kumpa uhai mwanamke huyo, lakini Mungu mwenyewe hakuruhusu nafsi ya mtu huyo kuondoka kuzimu. Mwalimu huyo alichanganyikiwa kwamba hakuweza kumpa mtu huyo uhai. Niliomba pamoja na wale wa mishonari wawili na roho ya yule mwanamke ikarudi kwenye mwili. Bwana Yesu aliamuru roho ya mwanamke huyo kuondoka kuzimu na kwenda duniani ili kumthibitisha mwalimu mkuu kwamba ana nguvu za ufufuo. Mwanamke huyo alifufuka kwa jina la Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo likatukuzwa. Nilimwambia mkuu, huna uwezo wa kutoa uhai, shetani alikudanganya. Guru amegeukia kwa Yesu na kusema kwamba mapepo wanaofanya kazi kwa viongozi wa kiroho wa Uhindu hunyakua roho za watu kusema kwamba wana uwezo wa kuchukua uhai na kurudisha tena. Gwiji huyo alisema alinyakuliwa na pepo ambaye alichukua roho yake na kumpeleka msituni. Alibaki amekufa kwa saa 2. Niligundua kuwa mapepo yanamwonea Mungu wivu na sasa yameamua kunyakua roho ili kuiga mambo ya Mungu. Nilirudi bwenini nikiwa na furaha kutokana na uongofu wa yule gwiji aliyenisumbua hapo awali. Nilikuwa na maono na wanafunzi wawili wa Kristo wa theolojia wakijadili neno, na mapepo haya mawili yalitazama mazungumzo yakiwacheka hadi mmoja akachukizwa na kukasirika sana. Moyo wake ukageuka kuwa giza. Mwingine alifurahi kushinda mdahalo na kucheka sana, lakini pepo aliumiliki mwili wake. Bwana Yesu alinifunulia kwamba wale wote wanaofurahia kushinda midahalo kwa kuwadhalilisha jirani zao wamepagawa na mapepo. Yule mvulana mwingine aliyekuwa na hasira pia alikuwa amepagawa na pepo. Bwana Yesu alisema, mapepo wawili waliowatazama Wakristo wawili waliokuwa nao. Bwana Yesu alinionyesha katika maono mengine Mkristo mmoja akimlaani mwenzake kwa sababu ya mjadala. Na katika ono la mwisho nilimwona Mkristo mmoja akimchoma mwenzake kwa kisu kwa sababu ya mjadala kuhusu neno. Nilimwona pepo mjadala anahusika na ambaye amebunu mikondo mbalimbali ya kiitikadi ndani ya theolojia na kusababisha migawanyiko kati ya Wakristo. Mimi na wamishonari tuliondoka katika nchi hii. Niliwarudisha wale wamishonari wawili kutunza makanisa ya watoto na nikaenda Australia. Nilikuwa na wamishonari kadhaa katika nchi mbalimbali. Kazi ya misheni ya wamishonari hawa wote ilikuwa inakwenda mrama. Nilisali kwa Mungu na kuomba anionyeshe kinachoendelea kwenye mission katika nchi hiyo.
Mungu alinionyesha katika maono kikundi cha wachawi kutoka dini ya Wicca wakifanya uchawi wenye nguvu wa upofu wa kiroho. Niliona kwamba wale wamishonari walikuwa wamekuja kufanya mission walikuwa wamefumbwa macho ya kiroho ili wasione dhambi na kufikiri kwamba kila kitu kiko sawa. Pia karama yangu ilikuwa imefichwa ya kuona maono. Sikuweza kuona ulimwengu wa roho. Nilikuwa kanisani nikihubiri, lakini sikuweza kuona mapepo yakitenda kazi katika maisha ya watu. Katika maono niliyoona kwenye maombi, sikuweza kuona wale wachawi walipo. Niliona tu nyumba walimokuwa, lakini kulikuwa na giza, kikionekana kana kwamba walikuwa wamezima taa. Niliona giza tu na kusikia sauti zao. Na wamishonari kutoka nchi nyingine nilizokutana nazo huko wakifanya mission walikuwa na karama zao za maono ya kiroho, pia hawakuwa wanaona ulimwengu wa kiroho. Sisi sote tulikuwa nje ya mwelekeo wakati huo. Nilifikiri dini ya Wicca ilikuwa dhaifu katika uchawi, lakini nilikosea. Niliomba kwa Mungu na Roho Mtakatifu akanifunulia kwamba kuna mkusanyiko wa wachawi katika nchi hii ambao wanaweza kuona kila hatua ya kila Mkristo. Kusudio lao la kuficha maono yetu lilikuwa kuficha mipango yao mibaya. Roho Mtakatifu alinifunulia kwamba walifanya tambiko kuzuia karama kuu za Wakristo na wale walio na maono ya kiroho walikuwa wamezuiliwa karama zao. Roho Mtakatifu alisema, omba na ukemee giza hili la kiroho. Niliomba kwa masaa 4 bila kuacha na nikaona mizani nyeusi ya kiroho iliyoanguka kutoka katika macho yangu. Wakati magamba yale yalipoanguka kutoka katika macho yangu, maono yangu yalifunguka. Niliweza kuona nyumba ile ile yenye giza, lakini wakati huu ilikuwa na taa zake, kwa sababu giza nililoliona lilikuwa mizani ya kiroho ya kizuizi walichokiweka juu ya wamishonari. Niliona wachawi zaidi ya 12 wamekusanyika katika nyumba hiyo. Nilienda kutembelea kanisa lingine, lakini sasa niliweza kuona mapepo kwa sababu mizani ya kiroho ilikuwa imeanguka. Nilihubiri katika kanisa hili na Wakristo wengi wakaokoka. Niliona malaika wakiwavalisha ndugu mavazi meupe. Nilimuuliza Bwana Yesu, hilo linamaanisha nini? Bwana alisema, ninazisafisha dhambi zao, nitasafisha mapito yao, nitawaokoa kutoka katika ulimwengu na watahesabiwa haki mbele yangu. Hawatataka kufanya dhambi tena, watahisi kuchukizwa na uharibifu wa ulimwengu huu na hawatakuwa na dhana ya kutenda dhambi tena. Nitawapeleka wengine mbinguni na kuzimu katika miaka ijayo. Nimewatenga wengine kwa utume maalum. Nimeepusha maafa kutokea katika ulimwengu huu kwa sababu ya mabaki yangu ambayo yapo hayajachafuliwa na yana bidii duniani kufanya kazi yangu. Baada ya kupokea ufunuo huu kanisani, nilirudi nyumbani. Nataka nikwambie kwamba unaishi maisha matakatifu, utapata mamlaka kubwa katika ulimwengu wa kiroho usipoacha. Ukibaki katika utakatifu na usipokengeuka, utapanda ngazi ya nafasi za kiroho. Katika ulimwengu wa roho, malaika pia wana ofisi za mbinguni ambazo wamepewa jina. Mbinguni, kila malaika ana kazi ambayo Mungu amempa. Kanisa liko hivi pia. Bwana Yesu mwenyewe anawaamuru malaika kumimina mafuta angavu juu ya vichwa vya watakatifu. Kila upako ambao malaika anamwaga juu ya waliokolewa hutoa uwezo wa kiroho katika vita dhidi ya majeshi ya mapepo. Mashetani wanamheshimu Mkristo aliyepakwa mafuta kichwani na mojawapo ya mafuta haya ya mbinguni. Wanajua kwamba hawana nguvu dhidi ya watu wa mafuta na wanangojea Wakristo hao waanguke katika dhambi wao wenyewe. Nilikuwa na maono ya Wakristo wakifanya kazi ya Mungu. Waliacha kazi zao kwa wito wa mission. Malaika pamoja na vitabu vyao vya dhahabu waliandika kazi zao zote. Kila kitu kilikuwa kimeandikwa katika kitabu cha dhahabu. Kisha nikaona mkono ukishuka kutoka mbinguni na kusaini kitabu, na sauti ikasema, ninaidhinisha kazi hii. Malaika walioandika kazi za mishonari hao ni mashahidi kwamba walifanya kazi nzuri. Kazi hiyo ambayo wamishonari wanafanya ni ya Mungu. Wamishonari walikuwa wakifanya kazi kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya mwanadamu au kwa ajili ya huduma.
Hawatarajii malipo kutoka kwa watu au kwa wachungaji wale wanaowafanyia kazi. Kukiri kwake hakutoki kwa wanadamu, lakini Mungu anakubali juhudi zake katika kazi. Inamaanisha kwa kanisa. Ikiwa unafikiria kushika nyadhifa na kwenda kanisani, bado huelewi maana ya Injili. Acha kuiga Wakristo wa makanisa mengine. Kuwa tofauti, ng'aa na ujitokeze katika ulimwengu wa roho. Kuwa Mkristo si kushika Biblia na kuja kanisani kila Jumapili, kuimba na kusikiliza neno na kisha kurudi nyumbani. Kuwa Mkristo ni zaidi ya hayo. Kuwa Mkristo ni kuishi nje ya nyumba ya sala, iwe nyumbani au kazini. Kuwa Mkristo ni kuishi maisha ya maombi ndani ya nyumba yako, sio tu kanisani. Ni rahisi sana kuwa Mkristo ndani ya kanisa ambalo kuna masaa machache ya ibada. Kuwa Mkristo ni kuweka mfano ndani ya nyumba yako, katika mtaa wako unaoishi, ili majirani waone. Kuwa Mkristo ni kuweka mfano ndani ya kampuni yako, si kuwakebei wafanyakazi wa kampuni. Mimi na Wakristo wengi tumepokea wito wa kukaa kwenye mission kwa muda wote. Haikuwa kwa ubatili, bali Bwana Yesu Kristo mwenyewe aliniita na kusema, sitamfanyia mtu kazi, bali Mungu. Sikuwa na chaguo ila kufanya kazi kwa ajili ya Bwana Yesu na kusahau makampuni makubwa. Upendo wangu kwa kazi ulikuwa mkubwa kuliko pesa. Ikiwa siku moja Mungu anakuita uishi kwa imani na kushinda roho kwa ajili ya ulimwengu kama nifanyavyo sasa, usikatae wito wako. Utalazimika kuacha kufanya kazi kwa ajili ya wanadamu na utafanya kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mwanadamu atakupa nafasi katika kampuni, lakini Mungu atakupa nafasi kwa kazi yake, na kazi yako itakuwa mshindi wa roho. Mungu atakapokukubali kuwa mmoja wa askari wa mbinguni, atakupeleka kwenye uwanja wa vita. Sio nafasi ya wanaume ambao itakutayarisha. Mwanadamu anaweza kukupaka mafuta kuwa askofu au mishonari, lakini usipowezeshwa na Mungu utaanguka mbele ya adui zako wa kiroho kwenye uwanja wa vita. Amka, uko katika vita vya kiroho kila wakati. Kwa Mkristo sio tu kuwa mshiriki wa kanisa na kusema tayari umeshinda. Shetani hachoki na anashambulia kanisa kila wakati, akitafuta uhalali wa kuharibu familia yako. Angalia askari, simama na panga zako mkononi mwako na uwe tayari. Usiruhusu upanga wako ulale kiunoni bila kazi, bali iwe silaha ya uharibifu itakayotumiwa na Mungu dhidi ya ngome zote za giza. Usizike silaha yako, bali iwe macho kuchaji kwa muda mfupi. Mungu huwapa mamlaka watakatifu, hilo ndilo neno lake linalotuhakikishia. Ukiishi maisha matakatifu, maneno ya Biblia yanatimia maishani mwako. Ahadi za maandiko zimemiminwa juu yako. Ukiishi neno na Roho Mtakatifu yumo maishani mwako na kuitunza nafsi yako, Roho Mtakatifu atakutia muhuri na hata ruhusu pepo kukumiliki. Anaokoa kutoka kwa uongovu na maovu mengine ambayo hupiga roho. Uwe mwaminifu na usiache kuomba, utaona jinsi Roho Mtakatifu atakavyokutunza. Anatoa zana za kiroho kulingana na uhusiano wa kiroho ulionao pamoja naye. Kadiri unavyozidi kuwa katika maombi na kuishi maisha matakatifu, ndivyo utakavyokuwa bora katika vita hivi. Ikiwa hutaishi maisha ya maombi, hutakuwa na uwezo zaidi kuliko Kristo anayeomba. Ikiwa uishi maisha matakatifu, haina maana kulalamika kwamba mapepo yatakuwa yanagusa maisha yako. Inategemea na kiwango unachomtafuta Mungu. Kadiri unavyojitolea kwenye maombi, ndivyo nguvu na zana za kiroho zinavyokuwa nyingi zaidi. Kadiri utakatifu unavyozidi kukua, ndivyo utakavyokuwa umevaa mavazi ya kivita ya mbinguni. Bwana Yesu anataka wale tu wanaozaa matunda ya kiroho. Ukiishi maisha matakatifu, neno la Mungu linakuhakikishia taji ya uzima wa milele, thawabu ya wokovu. Lakini usipokaa hadi mwisho, utapoteza kila kitu. Wale wanaoliishi neno takatifu wataona mambo yasiyo ya kawaida yakitendeka katika maisha yao. Utakuwa na roho yenye nguvu ambayo imeunganishwa moja kwa moja na mbinguni.
Utakuwa katika maarifa na ufunuo wa huduma za Mungu. Roho Mtakatifu hulisha roho ya mtu anayeishi katika maombi. Hata wakati wa dhiki, Roho Mtakatifu huleta amani, furaha na imani. Anahakikisha wokovu na hawaachi waaminifu. Neno la Mungu linakupa ufikiaji wa Roho Mtakatifu anayekuja kwako. Neno hilo hilo hukupa mamlaka juu ya ulimwengu wa kiroho, mradi tu uko katika utakatifu. Kuwa ndani ya neno na kufanya kile ambacho neno linasema. Sifa tatu za kiroho zinapaswa kuwa sehemu ya maisha yako, ambayo ni uaminifu, utakatifu na utii. Kumbuka kwamba Mungu anakupa mamlaka katika ulimwengu wa kiroho, sio kwako kujitangaza. Usitafute kujitangaza au kuonekana na watu. Mungu anataka kuinuliwa katika maisha yako kama alivyotukuzwa katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ukuaji wako wa kiroho haupaswi kujulikana. Ukuaji wako ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ambapo wewe ni chombo tu katika mikono yake. Anataka kuonyesha ulimwengu uwezo wake kupitia wewe. Usijitukuze kwa kuanguka kwako mwenyewe, wala usijisifu kwa aibu yako mwenyewe. Katika kazi hii, Bwana Yesu Kristo ndiyo mkuu zaidi, na wewe ni mtumishi ambaye ataongoza roho kwenye uwepo wake. Hakuna mwanadamu anayeiba utukufu wake katika kazi hii. Kazi ya Mungu ni nzito, sio kushindana ni nani aliye bora zaidi au anayezungumza vizuri na ana maarifa zaidi. Kazi ya Mungu haiwezi kuwa na matamanio ya vyeo vinavyokandamiza ubinafsi wa wengi. Yeyote aliye na Roho Mtakatifu ni nyeti kwa mguso wake. Anapotenda dhambi, Roho Mtakatifu humkemea na kumfanya atubu. Wakristo ambao hawana Roho Mtakatifu na wanaishi katika dhambi hawasikii mguso wake kwa sababu hawahisi mguso wake. Roho Mtakatifu hayupo katika maisha yao na yupo mbali nao kwa sababu ya dhambi zao. Tayari kwa wale walio na uhusiano wa karibu na Mungu, Roho Mtakatifu hufunua mambo ya kiroho kwa mtu kama huyo na si mwingine. Yule ambaye alikuwa na uzoefu na Mungu ndiye aliyekuwa na ukaribu, na ni mtu tu ambaye amekuwa na uzoefu na Mungu wa mbinguni anajua mambo ya rohoni. Kadiri wanavyomtilia shaka mtu huyu, hakuna mtu aliyepata uzoefu wa ajabu aliokuwa nao. Na wakimchafua mtu kama huyo ambaye alikuwa na uzoefu wa Mungu, siku moja watakufa na watalazimika kutoa hesabu ya dhambi zao za kuchafua. Hakuna mtu anayeweza kumuita mtu kama huyo mwongo ikiwa hajaona au kuona mambo ya kiroho ambayo Mtakatifu ameona. Niliona katika ono hilo Wakristo waking'aa na nuru ya maisha yao iling'aa. Walionekana kama mianga iliyoangaza katika giza la usiku. Ufahamu wao ulifunguliwa na kuanza kuelewa jumbe za mbinguni zilizopokelewa kutoka kwa Roho Mtakatifu. Siri za mbinguni zilifunuliwa kwao na wakasikia sauti ya Roho wa Mungu. Upepo mkali ulishuka kutoka mbinguni kama blanketi na kuwajaza Wakristo hao. Wanaume hawa wamefanywa upya na wamepewa kiwango cha utumishi waaminifu na wa kweli. Waling'aa kama nuru kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliwajaza. Nuru ya Roho Mtakatifu iling'aa katika miili yao na kuwafanya wang'ae. Kadiri walivyozidi kuomba ndivyo uwepo wa Roho Mtakatifu ulivyozidi kuwa na nguvu katika maisha yao. Kadiri walivyozidi kujitoa katika maombi ndivyo uhusiano wa kiroho ulivyokuwa na nguvu zaidi na Roho Mtakatifu duniani na kuwa mwili mmoja na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa karibu sana na Wakristo hawa, hata umbali kati yao ulikuwa sifuri. Huu ndio uhakikisho kwamba wanaokolewa kwa kuwa karibu na Roho Mtakatifu, Mwenyezi anaweza kuokoa roho zao. Roho Mtakatifu alisema, nitawafanya kuwa sawa na anga la mbinguni. Katika ono moja niliona uhusiano wa Kristo akiomba na Roho Mtakatifu katika umbo la kiumbe chenye kung'aa. Alisimama karibu yao. Uhusiano wao wa kiroho ni wa kina sana. Niliweza kuona Wakristo wakiundwa kwa nguvu zao na kazi ambayo ilikuwa imekufa ilianza kufanya kazi kikamilifu. Kila mtumishi alikuwa mwenye bidii katika kazi hiyo kwa kufanya kazi yake ya huduma. Kupitia kundi la Wakristo wanaosali, kanisa zima liliamka.
Bibi harusi aliyelala aliamka na sasa hakatazwi tena na mzabibu na kuunganishwa katika mwili wa kweli wa Kristo. Ni pamoja na maisha yao kutiwa maji na mafuta ya kiroho. Upako uliomiminwa juu yao ni kama mvua katika maisha yao. Katika ono niliona matawi yakigeuka kijani kibichi kwa uangalizi wa Roho Mtakatifu. Kanisa hili lilikuja katika ushirika wa kina na Mungu. Uhusiano wa kiroho wa bibi harusi na Roho Mtakatifu ukawa na nguvu sana hivi kwamba upofu ukaanguka na matendo ya mwili yakauawa. Roho Mtakatifu amebadilisha mioyo, akili na roho za kila mtu. Kutokana na mabadiliko, Mungu alifikiri kwamba watu hawa ni wake. Kabla ya mabadiliko, Bwana Yesu hakuwajua watu hawa kama watumishi wake. Maisha yao ya kiroho yanajengwa kwa maombi, utakatifu, utii kwa amri ya Mungu. Mabadiliko ya kiroho yanatokea kila siku. Kadiri unavyokuwa karibu na Mungu, ndivyo ushawishi wa mapepo unavyozidi kutoka katika maisha yako. Wanapoteza nguvu dhidi yako na hawawezi kukudanganya tena. Wanapojaribu kukudanganya, Roho Mtakatifu katika maisha yako atakuonya. Pepo wanaweza kuwa na nia juu yako, lakini hawatakuwa na nguvu ya kukutisha wakati Roho Mtakatifu ni sehemu ya maisha yako. Niliona katika maono upako wa Roho Mtakatifu ukiingia katika makanisa matakatifu ya jiji. Ni makanisa tu ambayo yametiwa alama na muhuri wa Roho Mtakatifu na kuhubiri neno la kweli. Mahali ambapo Roho Mtakatifu alipita, alibadilisha kila kitu na mambo yakawa safi. Haijalishi umbali wa kanisa moja takatifu kuna lingine. Wanaunganishwa kupitia Roho yule yule katika fundisho lile lile. Bibi harusi ni moja na ameenea duniani kote. Upako wa Roho unavuka mipaka. Niliona kama taa inayotoka ndani yake na kuwagawanya katika taa mbalimbali na kukimbia kuelekea pembe nne za dunia. Makanisa matakatifu yalipokea upako wake, na baadhi ya wachungaji kupitia mafundisho ya ukweli waliunganisha kiroho kundi la Roho Mtakatifu ambaye naye aliunganishwa na Baba na Mwana. Amen. Asante sana kufuatilia ushuhuda huu. Nikusihi ushare ushuhuda huu na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Lakini ukihitaji usaidizi wa kiroho, basi wasiliana nasi kwa namba 0673 081 038.